Mechi imekuwa ni ngumu sana. Approach ya walimu wote wawili. Nimeona mwalimu Dabo hii leo kwenye namna ambavyo ameanza na back five, defenders watano. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba alifocus zaidi kwenye kuanza kuwazuia Young Africans kabla ya kufikiria kwenda kuwashambulia. Umeelewa?
Okay.
Yes, na ndo maana mechi haijawa na nafasi nyingi sana za kufunga. Nilikuwa namsikiliza Mua akisema kwamba Young Africans wamekosa nafasi, ziko nafasi ambazo wamezikosa, lakini ukiangalia kiuhalisia hata nafasi ambazo Young Africans wamekosa tunaziita ni half chances, yani ni nusu nafasi, yani hazikuwa ni clear.
Okay.
Zile ambazo unaweza ukasema ukajilaumu yani da.
Yes, yani unajua kuna nafasi unasema,
Au chance mangamungamu.
yes, yani ni zilikuwa ni nusu nafasi.
Okay.
Nafasi hiyo anazungumza ambayo yao waliipata. Edo Manyama amerelax, alikuwa amerelax kwenye boxi yao akaupitia mpira, lakini ilikuwa ni pembeni, akashuti shuti ambayo limepaa juu ya lango. Max Nzengeli pia nafasi ambayo ameipata bado ilikuwa ni nusu nafasi. So nafasi sio nyingi sana. Mechi imeonekana zaidi ikichezwa katikati ya kiwanja. Kila timu kwenye build up ya mashambulizi hakuna upinzani kwa namna ambavyo nimeangalia kwenye kipindi cha kwanza. Yanga wana uwezo wa kutengeneza mashambulizi kuanzia nyuma kwa sababu Azam hawaanzi kukaba kwenye hafu ya Yanga. Vivyo hivyo Yanga hawaanzi kukaba kwenye hafu ile ya Azam. So madefender wana time na space ya kuanzisha mashambulizi. Lakini weni mpira ukishaingia katikati ya kiwanja, hapo ndo shughuli inakuwa nzito. Yaani hakuna mtu ambaye anamwachia mwenzake nafasi hata ya kugeuka.
Okay.
Usimeelewa? Na ndio maana hata hizo umeona hata hizo kadi nyingi zimetoka hapo.
Okay.
Faisal kapata kadi, Sospeter Bajana amepata kadi, ni kwa sababu ni hiyo shughuli ya katikati ya kiwanja. Space imekuwa ni ndogo sana.
Okay.
Umeelewa? So mechi bado iko tight. Nafikiri kama ambavyo pia tuliona kwenye mechi ya kwanza, ile mechi ya Azam Sports Federation Cup ambayo iliishia kwa kuishia kwa 1-0. So hata mechi hii ina nafasi kubwa sana ya kumalizika ama kwa suluhu au kama ushindi utapatikana basi ushindi utakuwa kidochu sana.
Mdogo.